Bwana, hii ni game kamili ya Crown Media. Mimi jina langu ni Juma Ayo. Baada ya siku mbili tatu tumekutana tena hapa, lakini asante kwa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kama ilivyo kawaida, niko na mchambuzi wangu mahiri kabisa Hans Raphael Mombe. Ni lazima umtaje majina yote matatu, anajisikia yuko mwemere kabisa na hapana shaka kila kitu kiko vizuri mzee.
Niko poa kabisa Juma Ayo.
Zanzibar ilikuwa safi kabisa eh?
Zanzibar mukide mukide kabisa, tumeenjoy moja kati ya fainali bora sana barani Afrika.
Hakika.
Ni mechi ya viwango vya dunia. Yaani unajua dakika 120 bila bila, afu ngoma imeenda kwenye mikwaju ya penalty, piga ni kupiga, ni ukikosa na kosa.
Bila bila mzee, hakuna goli. Ilikuwa nzuri.
So ni bonge moja la game. Sisi ambao tulikuwa kule New Amaan Complex tuliweza kuenjoy sana.
Hakika na, lakini sasa Hans, kuna mambo mengi Tanzania, mambo hayamaliziki hivi hivi. Baada ya nyinyi kutoka kwenye fainali, mitandao ya kijamii ikaja na taarifa kubwa sana ya kukosekana kwenye tuzo wakati wa kukabidhiwa tuzo ama zile medali, mchezaji kiungo bora kabisa Faisal Salum. Unadhani kwa nini Faisal hakuweza kushiriki na pengine kutokushiriki kwake pale ni makosa?
Sidhani kama ni makosa la, ni issue ya hiari kwa upande wake. Sina uhakika kwa kitu ambacho kilimpata kiukweli, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao walicheza vizuri dakika zote na alikwenda kupiga penalty yenye pressure zaidi akafunga, lakini baada ya hapo timu yake ilipoteza mchezo, unajua kwenye mikwaju ya penalty, I mean penalty. So I don't know kitu gani ambacho kilimpata kichwani mpaka akashindwa kwenda kuchukua medali yake, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao waliperform katika level ya juu sana.
Wakati anakwenda kupiga penalty, baada ya kufunga penalty yenyewe, Faisal alionekana kama anaonesha ishara ya kuwafumba midomo. Alikuwa anawaambia watu gani pale? Hapa ndipo ambapo kuna mjadala. Je, ni watu waliokuwepo uwanjani ama aliwalenga zaidi wana Young African?
Well, mimi nilikuwepo New Amaan Complex, nilikuwa jukwaani na niliona situation yote. At that time Yanga walikuwa wamerudi mchezoni, jukwaa zima lilikuwa linashangilia sana, lakini wakati Fei anakwenda kupiga mkwaju wa penalty, wakati ana move sasa kutoka kwenye ule mstari wa wachezaji ambao wamejipanga kwa ajili ya kupiga mikwaju ya penalty, karibu robo tatu ya mashabiki uwanjani walianza kumzomea.
Ah, okay.
Yani walikuwa wanamzomea, yani unajua wengi ni Yanga.
Ambao waliokuwa wengi ni Yanga sasa.
Kama unavyojua hizi timu zetu Simba na Yanga hazina ugenini, yani wao kila wanapokwenda ni kama wako nyumbani.
Ndio. Wana watu.
Kwa hiyo idadi kubwa ya mashabiki ambao walikuwa jukwaani ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo karibu robo tatu ya uwanja ilikuwa inamzomea Fei. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye ameondoka Yanga. Nadhani kila mtu anajua scenario jinsi ilivyokuwa, yani maneno ya hapa na pale, sijui sukari ugali na nini, maneno ni mengi sana, sijui mshahara milioni 4. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinaendelea. Mwisho wa siku mashabiki wa Yanga wengi hawakutaka Fei aondoke Yanga, lakini ndo akawa ameondoka. So wakati anakwenda kupiga mkwaju wa penalty ilikuwa ni full kuzomea, yani wamemzomea sana Fei, wamemzomea sana. Lakini kama mchezaji ambaye ana experience, ni mchezaji ambaye ana kifua kipana, ni mchezaji ambaye technically ni mzuri, alichukua mpira akasimama and then akaenda kupiga mkwaju wa penalty. Penalty nzuri sana ambayo iliingia moja kwa moja kimiani, kambani I mean. Sasa baada ya kufunga ni kama akawa analipiza kitu ambacho mashabiki walimfanyia.
Watu walianza sasa, yeye anamaliza.
Yani watu walianza, afu yeye sasa ndo anamaliza kwamba bana, mlikuwa mnanisomea ili nikose, afu mimi nimefunga, afu nyie wote kimya.
Mtulie. Na pale hamna tatizo.
Katika sheria za soka hajafanya makosa, lakini kimsingi unaweza ukawaelewa baadhi ya mashabiki ambao wanajaribu ku criticize kile kitendo, kwa sababu mashabiki wa Yanga wanaamini wao ndo walimtengeneza Fei.
Okay. Kwa Fei hana haki ya kuwanyamazisha.
Yaani wanaamini kwamba wao ndo wamempa hili jina alilokuwa nalo Fei, yaani followers alokuwa nao sijui milioni. Mashabiki wa Yanga wanaamini wao ndo wamempatia hichi kitu ambacho yuko nacho, wanaamini wao ndo wamemtengeneza kuwa Fei anayeonekana leo. Kwa hiyo inawezekana angefunga, lakini hakutakiwa kureact kama alivyoreact kwamba kuwanyamazisha.
Wao walikuwa sahihi kumzomea.
Sasa mashabiki wao wanadai kwamba haki ya shabiki ni kupongeza na kuzomea, lakini kimsingi kwangu mimi binafsi sioni shida kwa Fei.
Kwa sababu ni hiari yake kuwaheshimu wachezaji wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Lakini kama hakuona hicho kitu kinamata, basi alifanya kile ambacho alifanya juzi.
Ambacho alikiona ni sahihi.
Alifanya kitu ambacho anaona ni sahihi. Na hadi leo sijui kama anajutia kufanya vile alivyofanya. Inawezekana hata mechi ijayo akifunga akawafanyia vile vile. Kwa hiyo inabaki kama ilivyo. Mimi kuna baadhi ya wachezaji nimewaona wanatoka kwenye vilabu kadhaa, wanakwenda kwenye timu nyingine, wakifunga goli hawashangilii. Wanatoa heshima kwa kile ambacho walifanyiwa na timu husika.
Mfanya.
Lakini kuna wengine wanafunga magoli wanashangilia.
Wanashangilia.
You see, wachezaji wengi duniani. So kwa Fei kile alichokifanya kwake amehisi ni bora, lakini kwa mashabiki wengi wa Yanga walihisi Fei alitakiwa kuwaheshimu hata kama wao walimzomea.
Lakini mtazamaji, tunajiuliza kwa pamoja na Hans, na sasa unisaidie hili. Ni kama viongozi wa Yanga nao wakaenda wakalibeba lile jambo. Ukiangalia hata kwenye posti za club na hata baadhi ya watendaji ni kama na wao hawajawahi kuridhia ndani ya mioyo yao kuondoka kwa Fei na hayo yanayoyafanya, na kama vile na wao wamelibeba. Watu walitarajia kuona kwa mashabiki zaidi na si kwa watawala.
Well, mimi hivi vitu naviona Tanzania tu. Europe sioni vitu kama hivi. Yaani kwamba Fei sasa hivi sio mchezaji wa Yanga, ni mchezaji wa Azam. Lakini utashangaa mechi inaisha, maybe watendaji wa Yanga wanampost, yani ni kama wanamkejeli, vitu ambavyo sio sahihi.
Sio sahihi.
Sijawahi kuona Madrid wanafanya hivyo kwa mchezaji wao ambaye ameondoka Man United au PSG.
Au PSG leo kama Mbappe ameondoka vile.
Mbappe ameondoka. Yaani yule sio tena mchezaji wa Yanga, ni mchezaji wa Azam. Hivi vitu viko Bongo. Kwa hiyo hata wao wakifanyiwa na Fei hawataki kumind kwa sababu hata wao wenyewe wanamfanyia. Yani inawezekana Fei alikuwa anawaheshimu sana mashabiki wa Yanga na inawezekana mpaka sasa hivi bado anawapenda kutoka moyoni, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anafanyiwa vinamtuma maybe hata yeye moja kwa moja kwenda kureact kama alivyo react. Unajua, ukiachana na professionalism, wewe ni binadamu wa kawaida. Sometimes unaweza ukapata hasira, yes, haziruhusiwi kwenye football, lakini unaweza ukakutana na chanting, yani watu unajua, na yeye mwenyewe ukareact.
Hisia.
Yani mimi nimeona vitu vingi sana vinatokea duniani. Yeah.
Okay. Tubaki tu hapo Yanga baada ya huu mchezo. Bado wachanganuzi wa mambo wanaona kama mmoja wa wachezaji ambao mwanzoni alikuwa na mwanzo mzuri kwa maana ya Pacome Zouzoua, hapa katikati kama amepotea sana na wengine wakimuona sasa kama miongoni mwa wachezaji wa kawaida tu. Hili kwako kama mchambuzi wa soka liko sawasawa, unaliona kwa huyu mchezaji ama tunatakiwa tuendelee kumpa heshima kwa kile ambacho anakifanya mpaka sasa licha ya kwamba ligi na mashindano mengine yamemalizika?
Wanaosema Pacome ni mchezaji overrated, I think they know nothing about football.
Kweli?
They know nothing about football.
Kivipi?
Yaani unapata wapi ujasiri wa kusema Pacome alibahatisha kila alichokuwa anakifanya mwanzoni mwa msimu? Bro, Pacome ni MVP wa ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita. You see, Pacome ni miongoni mwa hao top scorers wa CAF Champions League this season. Yaani ameanza Sankara Karamoko na mabao 4 pale. Pacome unamkuta akiwa na mabao 3. Kama sio Pacome, inawezekana Yanga walikuwa wanaishia hatua ya makundi. Pacome ameperform kwenye level ya juu dhidi ya Al Ahly Cairo, dhidi ya Belouizdad, you see, dhidi ya Medeama. Hao ni magiant. Yaani Medeama tunazungumza ni giant wa soka la Ghana, ukiachana na akina Asante Kotoko ambao kwa sasa wameanza kupotea kwenye ramani, lakini timu inayoperform ikiwa na akina Derrick Fordjour ni Medeama. Ujue Medeama kamfunga Belouizdad pale pale Ghana, mechi ya kwanza kama unakumbuka. Yaani Pacome ameperform dhidi ya timu ngumu kweli kweli, amefunga mabao kwenye CAF Champions League msimu huu. Top performer wa Yanga ni Pacome Zouzoua. Achana na huku kwenye ligi kwamba Azizi ndo amekuwa top performer na mabao 21 na assist kadhaa, assist 7.
Kila hapa katikati ameshuka sana.
Well, Watanzania wanatakiwa kujua situation kamili ya mchezaji. Mchezaji anapitia nini? Kabla ya Pacome kupata injury, ni mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa kwa performance yake. Lakini Pacome amepata injury, amepasuka nyama za paja.
Injury mbaya sana nyuma hapa chini, nyama za paja zilipasuka kabisa. Ni injury ambayo imemweka nje kwa muda mrefu. Mchezaji akirejea anahitaji management ya mwalimu, kwa sababu kwanza hatakuwa na match fitness, pili anahitaji muda wa kufanya mazoezi ili kuregain fitness yake, kurudi kwenye rhythm yake ya kawaida. Huo ni muda ambao anacheza game, haijalishi ni dakika 90, lakini anacheza hata dakika 20, 15. Ndio kitu ambacho Gamondi amekuwa anajaribu kukifanya tangu amerejea. Kuna muda alikuwa anampa dakika chache, anaingia kipindi cha pili, kuna muda anaanza hamalizi.
Na hii inaweza ikaenda kwa muda gani zaidi? Kamchukua mchezaji kwa muda gani kutokana na majeraha aliyokuwa nayo?
Ina depend na injury yenyewe jinsi ilivyokuwa, lakini kimsingi ukimaliza miezi 3 nje bila kucheza unahitaji almost wiki 2 mpaka 3.
Ambazo alikuwa hajamaliza tangu ameanza.
Sasa I don't think kama wiki 3 zimepita. So ni mtu ambaye anarejea mdogo mdogo, na juzi tumeshuhudia anacheza dakika zote 120. So mchezaji ametoka kwenye injury bado hajakaa sawa. Wengine wanakutana na trauma kwa sababu ametoka kwenye injury ngumu, anakuwa anaogopa maybe kufika hata kwenye challenge.
Trauma ni nini? Tusimwache mtu
Ni kama hofu.
na hofu.
Ni kama hofu, yani mtu anaogopa kufika kwenye challenge kwa sababu anahisi anaweza akatoneshwa.
Akaumia tena.
Wengi huwa wanakutana na trauma, you understand? So ni kipindi ambacho Pacome amekuwa anakipitia. Mimi nilikuwa Zanzibar. Mechi ya juzi Pacome hakucheza vibaya. Inawezekana Watanzania wengi wanataka Pacome afunge goli, atoe assist maybe, ndo wamuone kwamba ameperform.
Atoe assist.
Binafsi mimi ukiniuliza match winner wa Yanga juzi ni Pacome Zouzoua, nitakwambia ni Pacome Zouzoua.
Kwa nini?